Uhali gani mwanamichezo, na karibu katika dondoo za kimichezo kutokea Tanzania bara. Mimi ni 255 Kenny na hii ni Mpenja TV. Mara baada ya kutamatika kwa ligi kuu soka Tanzania bara, vilabu mbalimbali viko mawindoni kwa ajili ya kuzisaka saini kwa baadhi ya nyota kwa ajili ya kuwatumikia katika msimu unaofuata, yaani msimu wa 2024 2025. Na zifuatazo ni baadhi ya tetesi za usajili katika soka la Tanzania bara. Klabu ya Yanga inahusishwa na kutaka kumsajili mshambuliaji wa Ivory Coast Aun Jean Charles ambaye pia ni mchezaji wa Stella Club wa Jane mwenye umri wa miaka 22. Mchezaji huyo tayari amefanikiwa kupokea tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast ndani ya msimu huu. Klabu ya Yanga tayari wamekamilisha usajili wa golikipa wa Singida Black Stars Komen Abubakar, na inaripotiwa kuwa tayari wamesaini naye mkataba wa kuitumikia klabu hiyo hadi 2027. Klabu ya Singida Black Stars wamekamilisha usajili wa kiungo wa Tabora United Najim Musa, mchezaji ambaye alikuwa na kiwango kizuri katika msimu wa 2023 2024, huku zikiwepo taarifa za kutakiwa na baadhi ya vigogo vya soka nchini Tanzania zikiwemo vilabu vya Simba na Yanga. Aliyekuwa mchezaji wa zamani wa klabu ya AS Vita pamoja na Young Africans Juma Shabani tayari amefikia makubaliano ya kujiunga na klabu ya Coastal Union kwa mkataba wa mwaka mmoja akiwa mchezaji huru mara baada ya kuachwa na klabu ya Young Africans. Katika taarifa nyingine inasema kuwa mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara msimu 2023-2024 Stephane Aziz Ki ameongeza mkataba wa miaka miwili kuendelea kuitumikia klabu ya Yanga hadi Juni 2026. Stephane Aziz Ki alikuwa akihusishwa na klabu mbalimbali za hapa Afrika zikiwemo Mamelodi, National Ahli, Pyramid pamoja na Simba Sport Club. Lakini kwa taarifa zilizotufikia ni kuwa mchezaji huyo amefanikiwa kuongeza mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu ya Young Africans. Mshambuliaji wa Singida Black Stars Ismaili Mgunda yupo katika mazungumzo na klabu ya Simba Sport Club kwa ajili ya kujiunga na kikosi hicho katika msimu unaofuata, yaani msimu wa 2024 2025. Mgunda aliyemaliza na mabao 6 ya ligi kuu amefuata na viongozi wa Simba ili aweze kuitumikia klabu hiyo katika msimu unaofuata kwa lengo la kuendelea kuboresha katika eneo la ushambuliaji wa klabu hiyo. William Togu, mchezaji wa Ivory Coast, lakini mchezaji huyo ambaye aliwahi kucheza katika vilabu vya KV Mechelen ya Ubelgiji anatarajiwa kuimarisha safu ya ushambuliaji wa Simba Sport Club, na hadi sasa klabu ya Simba tayari imetoa ofa kwa ajili ya kuinasa saini ya mchezaji huyo. Klabu ya Yanga tayari imekamilisha usajili wa beki wa kushoto wa AFC Lupopo Shadrack Boka, mchezaji mwenye umri wa miaka 24, ikiwa inatarajiwa kuwa huenda akawa ni mbadala wa Joiselo Malisa ambaye mkataba wake tayari umetamatika klabuni hapo. Fulbeki wa Yanga Kibwana Shomari, tetesi zinasema kuwa tayari amesaini mkataba kuendelea kuitumikia klabu hiyo katika misimu mingine miwili, na kilichobaki hivi sasa ni taarifa kutoka katika uongozi wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans kumtambulisha akiwa kama mchezaji ambaye watakuwa naye katika msimu unaofuata, yaani msimu 2024 2025. Na huo ndio mwisho wa dondoo za usajili katika vilabu vinavyoshiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara, yaani NBC Premier League kuelekea katika msimu wa 2024 2025. Ifuatayo ni taarifa ambayo imetolewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, yaani TFF. Taarifa hiyo inasema kuwa dirisha la usajili wa msimu 2024 2025 kwa vilabu vya ligi kuu ya NBC, NBC Championship, First League na ligi kuu ya wanawake imefunguliwa Juni 15, 2024. Taarifa nyingine hapo chini inasema kuwa shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA pamoja na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imezifungia vilabu vifuatavyo usajili mpaka pale zitakapowalipa wachezaji wanaozidai. Vilabu hivyo ambavyo vimefungiwa ni Young Africans, Singida Fountain Gate FC, Tabora United FC, Biashara United FC na FGA Talent FC. Katika taarifa nyingine inasema kuwa klabu ambayo itawalipa wahusika itaondolewa mara moja adhabu ya kufungiwa kusajili. Lakini hadi leo asubuhi kupitia mfumo wa FIFA Lego Portal hakuna taarifa ya klabu yoyote kati ya hizo iliyowalipa wahusika. Taarifa hiyo ambayo imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano wa shirikisho hilo la mpira wa miguu Tanzania TFF, Juni 18, 2024. Na huo ndio mwisho wa dondoo za kimichezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Jina langu ni 255 Kenny, hadi wakati mwingine endelea kuitazama Mpenja TV kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kutokea Tanzania, lakini pia zile taarifa kutokea nje ya mipaka ya Tanzania.